Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena nimesimama na vijana wetu wa Ng'arisha Old Town. Hapo awali tulikuwa na wao na walikuwa wana changamoto ambayo waliitangaza mbele ya macho yenu, na alhamdulillah changamoto kama ile imetatuliwa na ndugu yetu Mheshimiwa Omar Shalo. Alhamdulillah, mheshimiwa wetu kama huyu ameweza kutukua jukumu la kuweza kuwatengenezea tuktuku yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwa bahati mzuri, kwa kilio chetu kama kile, kuna baadhi ya ndugu zetu pia walituma pesa zao kwa ajili ya kuifanyia ukarabati tuktuk kama hii, na mmojawapo ni mama yetu ambaye yuko katika eneo hili hili la Mombasa, ametutumia shilingi 40,000, na ndugu yetu mwingine kutoka Amerika ametutumia shilingi 10,000, lakini pia kuna ndugu yetu mwingine kutoka nje pia ametutumia shilingi 3,278. Hawa ni baadhi ya wale ambao bila kumsahau pia spika wetu wa bunge Harub Khatri pia naye ametutumia shilingi 20,000. Alhamdulillah, hiyo ni neema juu ya neema kwa vijana wetu. Tuktuk tayari ishatukuliwa dhamana na ndugu yetu Mheshimiwa Omar Shalo, na hizi pesa ambazo tulizipata kwa juu insha Allah hazitoenda na maji, bali zitawasaidia vijana wetu. Jambo la kwanza, watafungua akaunti, zitaingizwa katika akaunti, na wana mashari na project nyingi ambazo kwamba wao wataka kuzitekeleza ili zipate kuenua kimaisha, kuenua wao na vijana wenzao, kwa sababu wakienuka wao wataweza kuwaajiri na vijana wenzao. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi. Sasa pale nipunguze.
Mengi yashaelezwa na ustadh. Alhamdulillah, mimi nilozungumza naye ni huyu mama aliotoa 40,000. Maskini yeye mamake ni mgonjwa, laki anataka ni dua kuombwa na kuombewa na nyinyi watazamaji na waliosaidia pia, inshallah wamkumbuke kwa dua inshallah. Inshallah na nyinyi ambao mlikuwa hamuna uwezo msiwate ndugu zetu kwa jitihadi zao wanazozifanya kuendesha maisha yao kwa dua, inshallah iwe miradi yao iwe ya kuendelea na ya kuleta mafanikio inshallah. Na lengine nataka kusema kuwa hii tuktuku inshallah leo ndo itatukuliwa, inshallah jioni ndo itatoka hapa ipelekwe gereji, iwe ndo itafanyiwa kazi ya kutengenezwa,
Sogea kidogo. Haina neno, sogea. Sogea kisha tarudi.
Ya kufanyiwa kazi ya kutengenezwa, na inshallah wametupromise inshallah beginning of next week either Monday ama Tuesday tuktuku itakuwa iko tayari. Kwa hivyo yote ni nataka kushukuru nyote mlioleta mchango wenu na mliotaka kuwasaidia vijana wetu. Jazakumullahu khair.
Alhamdulillah. Wallahi twamshukuru Mwenyezi Mungu mwanzo kwa kutuwezesha kupata wadhamini kama hivyo kutusaidia katika hili jambo letu ambalo tulolitangaza juzi hivi. Alhamdulillah, kwa kila mwenye alojitolea twamshukuru. Alhamdulillah, Omar Shalo mwanzo alojikubali kuwa yani kututengezea tuktuk yetu kama hiyo bila kunini, akasema yeye ndo ataishughulikia kila kitu, akaleta fundi wake. Inshallah pengine leo tutaiondoa hapa kwenda kuipeleka kwa hiyo nini. Twamshukuru sana na Allah atamjaza kila la kheri. Wa pili twamshukuru mama yetu mwingine ambaye ana mzazi wake pia, mamake ni mgonjwa, ameitoa hiyo pesa yake shilingi 40,000 cash bila kusita na kutaka kutusaidia sisi vijana. Basi tumeshukuru pia na yeye, Allah atamjaza kila la kheri na atampa afueni mamake inshallah, na siku njema hizi inshallah. Shukran sana wa jazakumullahu khair. Na twamshukuru sana spika wetu Bwana Harub kwa kutusaidia shilingi 20,000, na yeye twamshukuru sana. Allah atakujaza kila la kheri. Kweli mtu ulia kwao na mwenyewe ukatusaidia kama hivyo, tumekushukuru ndugu yetu, asante sana, shukran sana, na Allah atakujaza kila la kheri, tuko pamoja na wewe. Kuna na mwingine pia ametusaidia, tumesikia shilingi 10,000.
Angemwata mtute.
Kwa hivyo pia naye tunaomba shukrani sana kwake tu, alhamdulillah, tumemshukuru sana. Allah atamjaza pia naye kila kheri aliyotusaidia. Na mwingine, kuna mwingine pia ametoa shilingi 3,000 pia Tunampa shukrani kubwa sana na dua zetu kwake, inshallah Allah tamjalia kila la kheri na yeye inshallah. So sisi kwa kupata msaada kama huo tumeshukuru, tutafungua akaunti yetu na kuna baadhi ya wilbaro zetu pia nyingine zimeharibika haribika, basi tutanunulia wilbaro pia hizo mapeni mengine. Alhamdulillah, hazitokuwa zimepotea bure hizo pesa, isipokuwa tutakatia mpaka insurance tuktuk yetu, tutakata kila kitu yetu, kuna inspection inatakikana. Basi inshallah, shukran sana wa jazakumullah khair, ahsan.